Hapa kesho. Jamani, shangilia kwa Bwana. Na kesho nataka nikwambie saa 9 kamili vyombo tunawasha mapema. Leo tunaanza, leo ndio tumeanza, lakini mpaka kesho kitaele. Mwambie jirani yako kitaeleweka. Hajaelewa, mwambie kitaeleweka. Mwambie Yesu, mwambie Yesu hajawahi kushindwa. Yaani mpaka sasa yeye ni mshindi, ni Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, mwanaume wa wanaume. Na ndio maana hata mhubiri wetu hapa ana uhakika, kwa sababu anamhubiri jabali kamanda, anaitwa Yesu Kristo. Wakati namleta mhubiri hapa sasa, naomba watu wote tusimame sasa, alafu shangilia wakati mhubiri anakuja jukwani, ongeza makofi. Alafu fundi mitambo nijazie hapa, nijazie hapa ili mhubiri asipate shida hapa. Yes, hapa. Yes, ongeza makofi kwa ajili yake. Jamani, mwinjilisti ambaye anatumiwa na Bwana kwenye maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, ni mhubiri aliyoinuliwa kwa nyakati zetu, ana kitu kwa ajili yako. Ninamfahamu vizuri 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 na sina mashaka naye. Natarajia muujiza wako leo. Bwana anakwenda kumtumia kwa viwango vilivyo vya kawaida. Ongeza makofi. Yeye ni mtu mzima, ni mtu mzima sana. Usimuone mfupi hivi. Ukitaka angalia kwenye kidevu. Yes, ni nyeupe. Haleluya. Haleluya, ila yeye atasema mengi. Unanielewa? Haleluya. Mimi sijasikia vigelegele mbona? Wanaume miluzi wapi? Haleluya. Karibu sana Pastor Erasto Kiongo, mwinjilisti wetu wa taifa. Neema ya Bwana iko nyingi hapa. Mafuta sio ya kawaida. Ongeza makofi bwana wewe. Asante sana, karibu sana.
Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Makofi tena kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaweza tukasalimiana hewani namna hiyo kwa kupunga mikono yako yote miwili, ishara ya kusalimiana. Mungu akubariki sana. Asante sana mchungaji mwenyeji. Mungu akubariki sana. Nimejisikia vizuri mno kuwepo kwenye viwanja hivi, na hasa ukizingatia huyu mchungaji mwenyeji, jamani, na mimi ni baba yangu. Basi kama unataka na mimi awe baba yangu, sema ameni nawe eleweka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni baba yangu kabisa, kwa sababu mwaka ule nampata Yesu 1992 nikiwa na miaka 18, yeye alikuwa tayari ni mwenyekiti wa vijana. Jamani, amen. Na ndio walionipokea nikiwa bado sielewi chochote. Sipendi kutumia ile lugha nyingine ngumu zaidi, lakini nikiwa sielewi chochote. Na mke wake mpenzi Grace ndiye aliyeniombea mimi Roho Mtakatifu nikajazwa, na ndio upako unaotembea mpaka leo. Mimi yale maombi nayapenda kweli baba, maombi yale ni ya maana sana. Yale maombi yamenifanya kwanza nikabadilika, mtu ambaye usingembadilisha kwa stori yoyote, lakini ilibidi Yesu mwenyewe ndio ahusike. Jamani, msemeni amen. Kwa hiyo ni wazazi wangu hawa, watu wa Karmeli, haleluya. Na mimi naomba mnipokee kama mtoto mwenzenu, haleluya. Na mimi naomba mnipokee kama mwanafamilia mwenzenu, haleluya. Amen. Asante sana baba, Mungu akubariki sana. Mamangu najua anawasha moto huko, nitamsalimia tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naitwa Mchungaji Kihongo, ndio jina linalotumika sana, lakini ukitaka kuniita kwa majina yote matatu, Erasto Felix Kihongo. Kwenye mitandao kule limejaa sana la Kihongo na Felix. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kuokoka, Mungu akanipa neema kuoa mke mmoja wa Kisukuma anaitwa Naomi.
Na kupitia mke huyo Mungu ametubariki kuwa na watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja. Comfort, Calling na Conqueror ndio watoto wetu ambao Mungu ametupatia. Jamani, haleluya. Kusalimiana pia ni kwa maana, ni vizuri pia kufahamu mhubiri anayekuhubiri ni mtu wa namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Hongereni sana kwa mkutano mzuri na kwa maandalizi yote. Natambua mmeomba sana, mmefunga sana, mmekesha sana na mmetoa sana na mmeandaa vizuri. Naomba piga makofi kwa niaba yangu ukiwa unajipigia makofi ya shangwe. Mungu akubariki sana mchungaji. Asante rafiki yangu Amani Daniel, Mungu akubariki. Rafiki yangu Lutembeka fundi mitambo, Mungu akubariki sana. Na wengine wote mlioko mahali hapa, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Baada ya salamu hizo, naomba twende Injili ya Yohana. Fungua kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 3. Yumkini kuna wengine wameshasema naenda pale, sasa siendi pale. Tayari watu wameshatabiri, wala sio utabiri sahihi, utajua kabisa. Injili ya Yohana sura ya 3. Nitasoma mistari miwili tu leo, nao ni wa kwanza na wa pili. Najua kwamba ulijiandaa kwamba naenda wa 16. Nasoma. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Naomba nirudie mstari wa kwanza wa Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu, alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Funika macho yako. Baba Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, ni siku ya kwanza katika viwanja hivi, maeneo haya Makongo, Changanyikeni na Goba. Bwana, tuko mahali hapa kwa lengo kubwa na kusudi kubwa la kunena habari zako. Nami ni mjumbe wako tu, nipake mafuta, nitumie kinywa changu kisinene yaliyo ya kwangu, bali kinene yaliyo ya kwako. Bariki makutano haya, na popote ambapo sauti hii inafika, Bwana, wakapokea uponyaji, wokovu na msamaha kwa Yesu Kristo Bwana wa Mungu. Naomba tuseme amen. Watu wa Karmeli, naomba tuseme amen. Watu tulioko kwenye viwanja hivi, naomba tuseme amen. Naomba nikwambie kupitia maandiko haya ambayo nimeyasoma jioni ya leo, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, nina ujumbe unaosema yale atendayo Yesu hakuna anayeweza kuyafanya. Yale atendayo Yesu, yale ayafanyayo Yesu, yale yanayofanywa na Yesu, yale yanayotendwa na Yesu, Hakuna kiongozi yoyote, hakuna askofu yoyote, hakuna mchungaji yoyote, hakuna mwinjilisti kama mimi yoyote, hakuna mtume yoyote, wala nabii yoyote, wala kiongozi yoyote, wala mfalme yoyote, wala mbingu nyingine yoyote inayoweza kufanya yale atendayo Yesu, hakuna awezaye kuyafanya. Nitikie amen. Sema ameni kubwa. Ndio maana naomba unisikie, hakuna habari ambazo huwa hazinichoshi, hakuna habari ambazo huwa hazinikefu, hakuna habari ambazo huwa hazipitwi na wakati, isipokuwa ni habari za Yesu aliye hai, yeye anayefanya makubwa wasiofanya wengine, yeye anayetenda makubwa yasiyotendwa na wengine, yeye anayetenda maajabu yasiyotendwa na wengine, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Ndio maana nisikie, ndani ya siku hizi tano hatuko kwenye majukwaa haya kusema habari za familia zetu, hatuko kwenye majukwaa haya kusema habari za kina Kihongo, maana hazitakusaidia. Hatuko kwenye majukwaa haya kusema habari za elimu yetu, maana haitakusaidia. Hatuko kwenye majukwaa haya kusema habari za wake zetu, maana hawatakusaidia. Habari za watoto wetu, maana hawatakusaidia. Tuko kwenye jukwaa hili kusema habari za Yesu. Tuko kwenye jukwaa hili kusema habari za Yesu, yule wa miujiza, yule wa maajabu, yule asiyepitwa na wakati, yule anayetenda miujiza, yule aliye wa pekee, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye Biblia inasema ndiye aliyenenwa ndani ya vitabu vyote 66. Ukiwa na Biblia ile ya Kipentekoste tunayoiamini wa Pentekoste na wa Protestanti yenye vitabu 66, hazina habari zingine, ni habari za Yesu, yule ambaye anafanya yale wasioweza wengine kuyafanya. Kitabu cha Mwanzo ni habari za Yesu. Kitabu cha Kutoka ni habari za Yesu. Kitabu cha mambo ya Walawi ni habari za Yesu. Kitabu cha Hesabu ni habari za Yesu. Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, wakina Rutu, hakuna habari zingine, ni habari za Yesu. Yeye anayefanya makubwa, yeye anayefanya maajabu, yeye asiyeshindwa na jambo, yule afanyaye mambo makubwa wasioweza kufanya wengine. Huyo ndiye aliyeandikwa kwenye Agano Jipya. Tunazo injili nne tunazoziamini. Hizi injili zote nne ninazipenda kweli. Hizi injili zote nne hazijaandika habari zao, zimeandika habari za Yesu. Nenda kwa Mathayo, anaandika mengi, anatia muhuri, Yesu ni mfalme. Nenda kwa Marko, anaandika mengi, anatia muhuri, Yesu ni mtumishi wa Mungu. Nenda kwa Luka, anaandika mengi, anatia muhuri, Yesu ni mwana wa Adamu, mwanadamu mkamilifu. Shuka kwa Yohana, huyu ni funga kazi. Ndio injili niliyoisoma, injili ya Yohana. Yohana bwana mdogo huyu anasema, Mathayo asante, Yesu ni mfalme. Marko asante, Yesu ni mtumishi wa Mungu. Luka asante, Yesu ni mwanadamu. Lakini mimi sitaongea ubinadamu wa Yesu. Ndio maana injili ya Yohana inaanza kwa gia kubwa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vikafanywa kwa huyo. Jamani, haleluya! Hiyo ndio injili niliyoisoma, ndio iliyoandika Ya tatu anasema palikuwa na mtu wa Mafarisayo aliyeitwa Nikodemu. Baba huyu ninampenda sana, mchungaji nampenda sana huyu baba. Huyu baba alikuwa na sifa kubwa tatu. Kwanza alikuwa ni Farisayo. Huwezi kuwa Farisayo kama sio msomi wa Torati. Huwezi kuwa Farisayo kama huna ufahamu sawasawa. Huwezi kuwa Farisayo kama baraza la Kiyahudi halijakupitisha. Kwa hiyo jamaa huyo kwa kuitwa tu Farisayo, kiongozi wa dini, manake Torati alielewa, manake Biblia alielewa, manake sheria ya Musa alielewa, kuanzia Musa mpaka manabii alielewa. Biblia inasema alikuwa ni Farisayo. Ikaongeza la pili, alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Tunajua mtu mkuu, tunajua wakuu, hata mashuleni kuna wakuu, hata masekondari kuna wakuu, hata vyuoni wapo wakuu, hata kwenye kaya tu wanaume ndio wakuu wa hizo kaya. Huyu jamaa hakuwa mkuu wa kaya tu, hakuwa mkuu wa mtaa mmoja tu, yeye alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Maana yake Wayahudi walimwamini wakasema, Nikodemo, wewe ni mkuu wetu. Akitembea sokoni namna hii, kama ni Tanzania, shikamoo. Akizunguka huko, shikamoo. Kama ni kule Mbeya, ni magoti na kupishana, yeye ni magoti tu. Huyu ni mtu asiye wa kawaida, Nikodemo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna cheo kingine kimetajwa kwa chini, tena hakijatajwa na mwandishi, aliyekitaja ni Yesu mwenyewe. Alisema, wewe ni mwalimu, mambo haya huyajui. Wewe ni mwalimu, mambo haya huyajui. Kumbe Nikodemu ni Farisayo, sawa, kiongozi wa dini. Kumbe Nikodemu ni mkuu wa Wayahudi, sawa. Kumbe Nikodemu ni mwalimu. Huwezi kuwa mwalimu. Hakuna ualimu wa kutunukiwa, hakuna ualimu wa heshima. Unaweza ukapata uheshima wa udaktari. Ndio maana hata mheshimiwa mbunge wa kule wa Geita vijijini, yule mzee Msukuma, wamemtunukia kuwa daktari, na anajitangaza mwenyewe na mnukuu, anasema daktari wa darasa la 7 aliyetunukiwa kuwa daktari. Haya, huwezi ukatunukiwa ualimu, lakini udaktari unaweza ukatunukiwa. Mwalimu lazima ameenda darasani, kanuni zote anazielewa. Kwa hiyo Nikodemu alikuwa wa darasani. Haleluya. Hata nikiangalia nyuma yangu, kulia kwangu, kushoto kwangu, nyumba mbele yangu hivi, mimi naona watu wamekaa kidarasa darasa hawa. Nataka niwaletee mwanadarasa mwenzenu anaitwa Nikodemu. Nikiangalia kulia, nikiangalia kushoto, nyuma, nikiangalia mbele, naona watu wana dini dini zao. Nataka niwaletee mtu aliyekuwa na dini yake anaitwa Nikodemu. Nikiangalia kulia na kushoto, naona watu wana nyadhifa zao. Nataka niwaletee habari za mwenzenu aliyekuwa na nyadhifa kama zako. Huyo ni Nikodemo. Haleluya. Yale afanyayo Yesu hakuna anayeweza kuyafanya. Yale atendayo Yesu hakuna anayeweza kuyatenda. Nikodemo, kiongozi mkuu wa Wayahudi, miongoni mwa lile baraza ambalo kiukweli lile baraza liligawanyika. Wako watu ambao waliposikia habari za Yesu walijisikia kichefuchefu. Hizi ni habari gani hizi? Hataki hatukuzisikia. Jambo jema latoka Nazareti. Haiwezekani Masia akazaliwa Nazareti. Haiwezekani Masia akawa mwana wa Daudi. Haiwezekani Masia akawa mwana wa Yusufu. Haiwezekani. Kwa hiyo baraza likawa limetenganikana, limetengana. Sasa linampenda Nikodemu. Nikodemu hakuwa anaenda na upepo wala hakuwa anaenda na bendera kwamba imelalia huku na yeye ameenda, imeenda huku na yeye ameenda. Akasema lazima nijithibitishie mwenyewe, nihakikishe mwenyewe. Naweza nikawaza Uko tayari nikupe mawazo yangu? Naweza nikawaza, huenda Nikodemu aliposikia tu, alo, kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Ni kweli mama yake ni Mariamu, ni kweli babake ni Yusufu, lakini yanayofanyika hayafanani na Yusufu, yanayofanyika hayafanani na ubinadamu. Huyu sio wa kawaida huyu. Oh, tumesikia kwamba alipotimiza miaka 12, alipotimiza miaka 12 alitupiga maswali tukawa hatuna majibu, na yeye tukimpiga maswali majibu yote anayo. Sikia nikwambie, wanadamu hawana majibu yote, Yesu ana majibu yote. Waganga hawana majibu, Yesu ana majibu yote. Huyo ndiye ambaye tunanena habari zake. Tumesikia habari za huyo. Mwingine akamwongezea akasema, hiyo ndogo hiyo ya kuulizwa maswali na kujibu maswali, mbona hiyo ndogo? Sisi tulikuwa tumeenda Yordani bwana, tumeenda Yordani, anamshuhudia, tumeona kwa macho yetu watoza ushuru wanabatizwa, hao wanaenda zao, maaskari wanabatizwa, hao wanaenda zao, makahaba walioamini wanabatizwa, hao wanaenda zao. Ghafla alipotokea huyu, kwanza mkutano ukaitishwa. Yohana akasitisha akasema, kwanza kabla ya ubatizo kuendelea, kwanza naomba nitangaze neno hili. Tazama mwana kondoo wa Mungu aibebaye dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, anaitwa Yesu, anayebeba dhambi za watu, Yesu anayeondoa ukahaba wa watu, Yesu anayekomesha ushirikina, Yesu wala sio mapanga wala sio kuwaua, anayebadilisha vibaka sio matairi, Yesu anayebadilisha panyarodi wala sio nini. Yesu, Yesu yu hai, mwana kondoo wa Mungu aibebaye dhambi ya ulimwengu, anatangazwa viwanja hivi, yu hai leo. Ukimkubali na wewe maisha yako yatabadilishwa. Haleluya. Wakamwambia, Bwana, umesikia hiyo? Haijaishia hapo. Yohana akataka kugoma kumbatiza, mwenyewe akasema lazima unibatize. Sasa hiyo sio kubwa sana. Kile kitendo cha kubatizwa toka mbingu na nchi zimetokea, hatujawahi kuona mzee Nikodemu. Nini kimetokea? Mambo matatu yametokea. Kwanza, Biblia inasema mbingu zikafunguka. Haijawahi tokea. Tumeona wengi wakibatizwa, tumeona wengi wakibatizwa, hazijafunguka mbingu, lakini mbele za Yesu mbingu zikafunguka. Wakamwambia sio hivyo tu, tukasikia Roho Mtakatifu akishuka juu ya mtu huyu. Hii kuonyesha huyu sio wa kawaida. Si hivyo tu, kwa masikio yetu tukasikia sauti ikisema, huyo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Huyo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sema amen. Sema amen. Kama uko na mimi punga mkono wako namna hiyo. Unanielewa mtu wa Karmeli, unanielewa? Unanielewa mtu wa Karmeli? Sema amen. Wakaendelea kumwambia mengi kwamba si hivyo tu, na hili likafanyika, na hili likafanyika. Naweza nikawaza huyu jamaa sio mtu wa kwenda kwa mkumbo. Alo, msomi huwa haendi kwa mkumbo. Lazima umwambie what, lazima umwambie why, lazima umwambie how. Akakutana sasa na watu wanaoelewa. Ukisema what, atakwambia Jesus. Ukisema why, atasema bado ni Jesus. Ukisema how, bado anasema ni Jesus. Oh, hallelujah, hey. Hallelujah. Yesu ndio suluhisho. Yeye anafanya yote ambayo madaktari hawawezi. Yeye anafanya yote ambayo wanasiasa hawawezi. Yeye anafanya yote ambayo wanadamu hawawezi. Yesu aliye hai, yale afanyayo hakuna anayeweza kuyafanya. Kwa kuwa alikuwa ni mwalimu Nikodemu, kwa kuwa alikuwa ni mwalimu, naweza nikawaza Huenda alisema fulani fulani, wanafunzi je kama 5, 6, 7, nataka mnifanyie utafiti huu. Hebu fuatilieni kila mahali ambapo Yesu anaenda, nataka nipate details, nataka nione kweli hayo niliyosikia wengine wanasema sema, isije kawa uongo uongo tu. Na huenda akasema haya, nendeni. Oh, halo, unaenda kwa Yesu Bwana. Yesu ni mzuri. Jamaa wakaenda wakaja kama kwenye mkutano hivi, wamekaa namna hii, wakaanza kusikiliza mahubiri ya Yesu sio ya kawaida, mafundisho ya Yesu sio ya kawaida, maombezi ya Yesu sio ya kawaida. Nimeshuhudia, tuna simu hizi jamani na TV tunazo. Nimeshuhudia kuna maombezi mengine hayana hata adabu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rafiki yangu njoo bana, kimbia haraka haraka bana. Sasa hivi ni baba fulani wewe. Ukiti kile ulikuwa kijana. Nimeogopa hata kusema kijana njoo. Baba fulani. Si mnamwona baba fulani hapa eh? Baba fulani si mnamuona eh? Sasa namchukulia baba fulani ameenda na mama fulani kufanyiwa maombi. Kwa kweli wakina baba fulani wananyanyapaliwa kuanzia kwenye maombi. Huyu jamaa huyu sijaona akiombewa, kashika kidevu chake, pokea, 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 sijaona. Aende mama fulani, fuatilia maombi. Baba, yale maombi ni ya pekee. Mbona wanatunyanyapaa namna hii? Na kwa nini wapendelee jinsia? Yesu alikuja kwa wote, anaokoa wanaume, anaokoa wanawake, anaokoa vijana, anaokoa mabete, anaokoa vijana wa kiume. Huyo ndio Yesu aliye hai. Anakuja mama fulani, fuatilia maombi. Huyo mama fulani, hata maandiko yanayosema mtaweka mikono juu ya wagonjwa yanapinduliwa. Sasa mtaweka mikono juu ya matumbo, mtaweka mikono juu ya maziwa, mtaweka mikono juu ya maeneo mengine. Alafu baba mtu yuko pale na mke mtu yuko pale, na yeye ndio amekazana, ame pokea, ame pokea, ame pokea, ame. Hao ndio wanawake wa Tanzania na Dar es Salaam wanavyoharibiwa. Walipochunguza maombi ya Yesu, wale wanafunzi wakapeleka taarifa, mzee Nikodemu, Yesu ni wa pekee. Halo, huyo ni wa tofauti. Sio kila siku ana maombi ya mfumo mmoja. Leo amefanya hivi, kesho amefanya lile, na mambo yanatendeka. Niseme nisiseme? Huenda nimekukwaza. Mimi nazungumza yale afanyayo Yesu hakuna anayeweza kufanya. Sema amen. Yale atendayo Yesu hakuna anayeweza kutenda. Miujiza ifanyayo Yesu hakuna anayeweza kuifanya. Wakapeleka taarifa yote walioyaona. Bado huyu ni msomi. Yumkini mmenunuliwa nyie. Yumkini nyie mmenunuliwa. Nimesikia sikia, nimetuma na watu wakafanya utafiti, wameniambia mahubiri ya Yesu sio ya kawaida, wameniambia mafundisho ya Yesu sio ya kawaida, wameniambia maombezi na miujiza ya Yesu sio ya kawaida. Watu wanabadilishwa tabia zao, yani wanaponywa na kubadilika kama wakina Kihongo. Mama mchungaji Sote ananifahamu vizuri, kiwa kijana kabisa ananifahamu vizuri. Natoka dukani pale Mwanzese, nauza sabuni zangu pale na kwenda Sinza kule, ananielewa. Na mama huyu alikuwa ananishuhudia, Rastokoka wewe, yani namridhisha tu nitaokoka, nikigeuka namna hii namng'onga, kumbe rafiki yangu leo ndio nimeokoka. Usichezee Yesu aliye hai. Sema haleluya. Yesu ni mwanaume. Leo niko kwenye viwanja hivi ambavyo yeye ni mama mchungaji. Oh, sio kitu cha kawaida. Yesu sio wa kawaida. Yale anayefanya yeye hakuna nabii anaweza kufanya. Yale anayefanya yeye hakuna chifu mkuu anaweza kufanya. Yale anayefanya yeye hakuna mtume anaweza kufanya. Nimemleta Yesu kwenye majumba yenu, yeye apenye mpaka kwenye nyumba zenu. Nimemleta Yesu kwenye maisha yenu, yeye apenye mpaka kwenye moyo wako. Yupo tayari kubadilisha maisha yako.
Haleluya. Haleluya. Jamaa akasema yumkini hawa wananidanganya. Akapiga mahesabu akasema, hapa nikienda saa 4 asubuhi wambea kibao, nikienda saa 8 hapa wambea kibao, ngoja niangalie hii saa 2 saa 3 hii watu wako busy wanaangalia taarifa za habari, ngoja mimi niende. Nikodemu mkuu wa Wayahudi, Nikodemu Farisayo, Nikodemu mwalimu, anashangaa saa 3, saa 4, sijui ni saa 2, sijui ni saa 5, mlango unagongwa alipokuwepo Yesu. Pa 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 pa, karibu. Jamaa anaingia kuangalia namna hii, ni Nikodemu. Amesikia, amesoma na watafiti wamemweleza, anataka aone mwenyewe. Lakini namshukuru Nikodemu, anaenda pale, ameshakata shauri, ameshakubaliana kwamba yanayofanyika haya haiwezekani yafanyike na mtu aliye wa kawaida. Ndio maana akasema Rabi, yeye ni mwalimu, akasema Rabi. Ukishasema tu Rabi, manake umeshasema Kiswahili chepesi tu, mwalimu wa walimu. Ni nani sasa huyo? Si profesa kabisa. Manake Nikodemo akasema profesa. Profesa Rabi. Hakuishi hapo, akasema tunajua wewe umetoka kwa Mungu. Hakusema ninajua. Yani hata baraza lote kule wanaogopa tu kujisalimisha, lakini wanaelewa, tunajua wewe umetoka kwa Mungu. Na si hivyo tu, kinachosababisha tujue ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu ni hiki: yale unayoyafanya, ishara unazozifanya, miujiza inayotendeka, maajabu yanayotendeka, watu wanageuzwa, makahaba wanabadilika, wachawi wanaokoka, watu walioshindikana wanageuzwa. Hii inaonyesha kabisa wewe umetoka kwa Mungu na Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna ambaye anaweza kuyafanya haya isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Maneno haya yanasemwa na Nikodemo. Maneno haya yanasemwa na Farisayo. Maneno haya yanasemwa na mwalimu aliyethibitisha jioni ya leo. Natangaza kwako, yupo Yesu aliye hai, aliyekufa na kufufuka siku ya tatu. Yeye aliye hai, anayebeba shida za watu, anayewapa watu watoto, anayeondoa vimbe za kila namna, anayeondoa visukari, anayeondoa pumu, anayeondoa magonjwa yote, anayebadilisha tabia, anayegeuza maisha ya watu walioshindikana yakawezekana. Huyo ndiye anayesema jioni ya leo. Naomba nikate hadithi hiyo, kesho nitaendelea. Hebu simama kwa miguu yako, kesho nitaendelea. Yale afanyayo Yesu ni zaidi ya yote yanayofanywa na popote unapokwenda yataweza sifanyike. Kesho nitaendelea. Hebu simama kwanza, nikwambie kitu cha kufanya. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, nipungie mkono wako namna hii.